Hebu tukae tujiulize, ni nini kiliharibika na nini kilifanyika katika jamii kiwango kwamba kila wakati katika kila jambo linalofanyika katika maisha, maisha yamekuwa ya kushukiana. Kila mtu anamshuku mwenzake. Oya, vipi mambo, inakuwaje kaka? Inakuwaje dada? Inakuwaje mama? Dadi na mtoto wake wanapatikana ndani ya nyumba. Siku hizi nasikia kuna holiday na wazazi hawapendi watoto. Ala, shida iko wapi? Yaani hamwezi mkakaa na watoto wenu kwa nyumba wiki moja tu. Wiki moja tu hamwezi mkakubali kukaa na watoto wenu. Kisa na maana wanasumbua, wanachokesha. Alafu ukipata mtoto ameshaanza tabia za kiajabu ajabu, unashindwa hizi ukafunzwa na nani? Manake umekuwa ukipiga hii shughuli kwa muda mrefu, unafanya mambo kadhaa, ukijiuliza itakuwaje kama siku moja mtoto wako atakuwa jinsi unavyotaka, lakini unajikuta mambo sio vile ulikuwa unatarajia. So tunaangalia leo ni nini kinachofanya watoto wawe ni kama wanapotea, na wazazi kazi yetu ni kulalamika, ama labda jamii kwa ujumla imetufunza jinsi ya kuishi maisha kama hayo. Kwa mfano, nilipozaliwa tuko watoto 7, mimi, dada zangu watano na kakangu mmoja. Mama yetu alitulea sisi sote na tukakuwa watu wazima. Leo hii kumlea mama yetu ni tatizo. Sana maana hatukuangalia yale masuala ambayo tulitaka kufanyia kwa hivi. Leo hii wazazi ni wawili wako kazi, wanafanya kazi. Sisi tulizaliwa mashinani kule nyumbani yani, na tulilelewa kule tukijua kulima, kwenda mtoni. Tuliishi nyumba ya nyasi ikawa ya mabati baadaye, alafu ikarekebika ikawa safi. Na hatukuwa tukiwa na shida kwa sababu kule yule mwenye alituambia hii yenu ni shida kubwa. Saa zingine unapata mzazi ana watoto wawili tu, watoto wawili tu, na watu wanafanya kazi, lakini kuwalea hao watoto ni tatizo. Kisa na maana wanataka kuwaita kababa na kamama. Hebu tujadiliane hili swala hapo chini kwa comment section. Mniambie kama mzazi mmoja alikuwa anaweza kuwalea watoto 7 na sisi tunashindwa kuwalea watoto wawili, ni nini kilifanyika? Nini kilibadilika? Ni nini kimekuwa kwamba yani hatuwezi kuishi? Kwa maana mambo yamekuwa magumu sana. Tunajaribu kupiga hesabu, kulipa school fees, kulipa rent, kununua chakula, vitu vimekuwa mingi. Yaani ni ghali na ni ngumu katika kila njia, katika kila nyanja unapata mambo ni kama hayaendi, alafu unaanza kushindwa. Mbona ni kama kuna kitu fulani ambacho tunafichwa, ama tuliambiwa tutoke mashinani tuje mjini ndo tuje tutaabike? Kwa sababu wakati tunaishi mashinani nyakati zile tulikuwa na nafasi ya kuchezea, tulikuwa na marafiki, tulikuwa tunaweza tembeleana. Siku hizi mtoto wangu akitoka ndani ya plot atoke hapo nje, nataka kujua ameenda wapi, ameenda na nani, naenda kufanya nini, na atakaa muda gani, atarudi saa ngapi. Mimi nikiwa nyumbani, watoto wangu wakiwa mashinani, waenda kwa ndugu yangu, waenda kwa dada yangu, waenda kwa nyanya yao. Sina hata swali. Inamaanisha mjini ni tatizo, hakuna usalama kabisa, sio? Hebu tukae tujiulize, ni nini kiliharibika na nini kilifanyika katika jamii kiwango kwamba kila wakati katika kila jambo linalofanyika katika maisha, maisha yamekuwa ya kushukiana. Kila mtu anamshuku mwenzake, ama vitu vinafanyika hivi makusudi, ama tumekuwa programmed by the media, ndo sababu hatuelewi. Langu lilikuwa ni swali leo, ni wewe utalisuluhisha kwa kunijibu ni nini tungelifanya, na labda vitu vingekuishia kuwa tofauti. Kwa leo nina hayo tu. Tukutane kesho tukiyachambua majibu yenu.
Ni mimi wenu MC Freeman, ukipenda niite Arita, ndani ya Arita Media. Hii ni Mlolongo Hustle Diaries na tunatia kikomo kwa sasa kwa leo. Asante sana na karibu sana.